It's another bright Monday, uko na mimi Arthur King hapa ambaye nakuletea zile entertainment show zote kali zinazotrendi na kufanya vizuri kwenye Monday Superstar. Kila siku Jumatatu nitakuwa na kuchambulia msanii mkubwa wa kimataifa, kufahamu kwamba alianza lini mziki, kama ni mziki, kama ni mpira, kama ni ngumi, na kufahamu ni changamoto gani alizozipitia mpaka hapo alipofika. Lakini pia utafahamu baadhi ya tuzo ambazo wamechukua ma celebrities wakubwa kwenye mpira, kwenye movie, kwenye mziki. Cha kufanya tu ili usipitwe na show kali kama hii, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, alafu then bonyeza alama ya kengele itakayotokea. It's Monday Superstar only on AtherTv. It's another bright Monday na mimi Arthur King. Leo tunakusogezea karibu historia nzima na profile ya mzee mzima The Rock, lakini jina lake kamili akijulikana kama Dwayne Douglas Johnson. Yeye alizaliwa Mei 2 mwaka 1972 pale Hollywood, California. Huyu ni mwigizaji, producer, lakini pia ni mchezaji wa zamani ya ngumi ambapo ikijulikana kama mieleka au wrestling. Dwayne Douglas Johnson alishawahi kuwa mchezaji wa football katika chuo kikuu cha Miami ambapo mnamo mwaka 1991 alishinda National Championship akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Miami Hurricanes team. Baada ya hapo alianza mazoezi na kujifunza jinsi ya kuingia katika mchezo huo ambao unajulikana kama wrestling au mieleka, kufuatia nyayo za babu yake Peter Maivia pamoja na baba yake Rock Johnson. Dwayne Douglas Johnson ambaye imeripotiwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora wa wrestling all the time championship wrestling WWE Championship, kwani yeye amewahi kushinda mara 8 WWE Championship, lakini pia amewahi kushinda mara 2 ya World Championship. Dwayne Douglas Johnson almaarufu kama The Rock alianza kushirikishwa katika movie kutokana na umaarufu wake katika mieleka au wrestling. Kutokana na kujishughulisha katika movie na kuonekana mara nyingi katika wrestling au mieleka, aliingia katika orodha ya miongoni mwa waigizaji bora wa Hollywood ambao wanalipwa ghali zaidi duniani. Huyo ndo mzee mzima The Rock ambaye anajulikana kwa jina lake halisi kama Dwayne Douglas Johnson. Mnamo mwaka 1999 alianza kuonekana rasmi katika vipindi mbalimbali vya televisheni huku akiendelea kupigana katika mieleka. Lakini mnamo mwaka 2001 alianza kuonekana kwenye movie na tamthilia mbalimbali kama vile The Mummy Returns chini ya producer James Jacks na Sean Paul. Lakini pia alionekana katika movie kama vile Scorpion King ile ya mwaka 2002. Lakini pia The Rock alionekana kwenye movie kama vile Fast and Furious akiwa na kina Paul Walker na waigizaji wengine wakubwa tu, ambapo aliendelea kuzoa mashabiki. Lakini pia katika movie kama vile Skycraft, nayo pia ni movie yake ambayo alionekana na aliendelea kuona mashabiki wakubwa. Lakini pia movie ambayo tunaipenda wengi ni hii hapa Jumanji. So kama vipi unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section kwamba wewe ni movie gani ya mzee mzima The Rock unayoikubali. Mimi naikubali Jumanji, bonge ya movie, kama hujaiona inaitwa Jumanji Welcome to the Jungle. So kama vipi unaweza ukaniandikia hapo chini wewe unaipenda movie gani ya mzee mzima The Rock na ilitoka mwaka gani bwana, au sio bwana? So mzee mzima The Rock alipata nafasi pia ya kushirikishwa katika tuzo kubwa nchini Marekani na alishinda baadhi ya tuzo ambazo ziliendelea kumletea umaarufu mkubwa. Mzee mzima The Rock alipata kuwa nominated katika tuzo kubwa za Hollywood na baadhi ya tuzo alipata kuzishinda, tuzo kama People's Choice Award ya mwaka 2016, lakini pia tuzo kama vile Mr Olympia Icon Award 2016, lakini pia kuna baadhi ya tuzo kama vile People's Magazine ya pale Hollywood alipata kushinda katika kipengele cha mwanaume mwenye mvuto zaidi. Lakini pia mnamo 2017 katika tuzo za Hollywood maarufu zikijulikana kama Hollywood Walk of Fame katika kipengele cha Motion Picture Star. Huyo ni Dwayne Douglas Johnson, wengi wetu tukimjua kwa jina la The Rock. Lakini mnamo mwaka 2018 The Rock alipata kuandikwa na jarida la Forbes kama ni miongoni mwa wale most paid celebrities, wale celebrities ambao wanalipwa mkwanja mrefu zaidi duniani, akishika nafasi ya 5 ambapo inakadiriwa kwamba anakamata mkwanja ambao ni takribani dola za Kimarekani milioni 124 ambayo ni sawa na bilioni 286.5 kwa pesa za Kitanzania, ambapo katika listi hiyo ya hao wanaolipwa ghali zaidi duniani Ikikamatwa na mzee mzima Floyd Mayweather ambaye yeye inakadiriwa kwamba analipwa takribani dola za Kimarekani milioni 285, ambapo inakadiriwa kwamba ni sawa na Tanzanian shillings bilioni 658.6. So ili kuendelea kuenjoy na kupata next profile ya msanii mwingine mkubwa wa kimataifa ambaye tutakuletea next Monday, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, lakini pia kama ni mtu ambaye unatufuatilia, tukupe shukrani zetu za dhati na tukusii tu kwamba endelea kuwa nasi. Have a nice Monday.